Hali gani mtazamaji wa VOP TV Online, karibu katika matangazo yetu leo hii, na tupo maeneo ya Kisonge katika mnara huu wa kumbukumbu za miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar. Utajiuliza ni kwa nini nipo hapa na sio sehemu nyingine, lakini kikubwa ambacho kimenifanya niwepo katika eneo hili kwa sasa ni kuenda kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna shamra shamra nyingi ambazo naziona hapa zinaendelea kufanyika. Watu ni wengi ambao wamehudhuria, ndipo nikavutika kufika hapa ili kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Na kinachoendelea hapa si chingine bali ni uzinduzi wa programu ya Pi Zanzibar Network. Tutaenda kuifahamu zaidi Pi ni nini, inajihusisha na kitu gani, lakini pamoja na mambo mengine mengi ambaye anaokaribisha. Langu jina ni Muznat Haji, nikusiwe nami kuanzia mwanzo hadi tamati ili kupata mengi ambayo yanatoka hapa. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia YouTube channel yetu, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupata mengi ambayo tunakufikishia. Asante. Na mtazamaji wa VOP TV Online, kama nilivyokujuza kwamba tupo hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa program hiyo ya Pi Zanzibar Network. Nipo na mmoja kati ya viongozi ama ni wahusika wa hiyo program na tutazungumza naye mawili matatu ili kuifahamu zaidi. Habari?
Nzuri, hali yako?
Hali yangu nzuri. Watazamaji wa VOP TV Online wana hamu kufahamu ni nani ambaye kwa sasa yupo katika kamera za VOP TV.
Mimi jina langu naitwa Ali Juma Khamis na ni mmoja kati ya viongozi wa Pi Network upande wa Zanzibar.
Tunapoizungumzia Pi Network, hii Pi ni kitu gani labda kwa faida ya mtazamaji?
Asante mtangazaji. Pi ni mfumo wa cryptocurrency, imo katika mfumo wa blockchain. Pi ni digital currency ambayo kuwa haina tofauti sana na kama Bitcoin na Ethereum na coins nyingine ambazo kwa ziko katika mfumo wa kimtandao.
Na zaidi imejikita juu ya kitu gani?
Pi Network imejikita zaidi katika mfumo wa utility token ambayo maana yake ni kwamba ni cryptocurrency ya kidijitali ambayo kuwa unapoipata unaweza kuitumia kama ni pesa ambayo kuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya mwanadamu.
Labda ni kivipi unaweza kuifungua hiyo program, labda ukawa miongoni mwa ambao wanaitumia?
Kwanza ili uweze kuwa na Pi, jambo la kwanza ni lazima uwe na smartphone. Bila smartphone huwezi kuifungua Pi, au uwe na kompyuta ambayo kwa uta download hiyo application, ndio hapo utaweza kuipata Pi. Na ukishaifungua hapo kuna process pale ndio utaanza kuzifanya mpaka unafikia stage ya kuwa wewe sasa ni registered au ni mmoja katika member ambao kuwa uko katika hiyo blockchain.
Labda kwa ambaye atabahatika kuwa miongoni mwa waliofungua hiyo programu ya Pi, kuna faida gani ambayo atajipatia kwa juu?
Kwanza Pi ni sarafu ambayo kuwa ni very easy kuwa nayo. Kwanza faida ya kwanza ni very easy. After all haina gharama kwamba wewe utakuwa una gharama kubwa itakushughulisha sana. Kwa sababu hivi sasa watu wengi wanamiliki smartphone na katika smartphone wanatumia vitu vingi ambavyo kuwa pengine havina faida. Ushafahamu eh? Sasa kitu cha kwanza ambacho kuwa unapokuwa na Pi, kwanza unafaidika kuwa na ile simu yako ulionunua kwa gharama kubwa, then ukaingia katika mtandao wa Pi na ukajiunga na ukaweza kuipata Pi, ushafahamu eh? Kwa hiyo ni faida moja kubwa kwamba umejiunga na mfumo wa dunia hivi sasa unaokwenda. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Lakini kama hiyo haitoshi, unapoweza kuwa na Pi tayari umejihakikishia kwamba wewe ni milionea wa baadaye, kwa sababu Pi mpaka hivi sasa duniani ilipowekewa rate yake ni kwamba Pi moja unapoimiliki ni sawa sawa na dola 314,159. It means ni pesa nzuri, ni nyingi kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ni faida moja kubwa sana.
Ukiachana na faida hizo, kuna faida gani nyingine ambazo zinatoka nje zaidi kwa faida ya mtazamaji?
Faida nyingine ambayo kwa inatoka nje zaidi ni kwamba unapomiliki Pi huna mwingiliano Wa sarafu nyingine. Mfano, unapokuwa na pesa ya kawaida unapoweka nyumbani, akitokea mtu akaiba, imekwenda, imekusha potea. Lakini Pi haiwezi kupotea kwa sababu Pi, unapokuwa na Pi katika simu yako, kuna password ambayo kwa unakuwa nayo. Password hiyo unakuwa ni wewe tu, na kwa sababu Pi imo ndani ya mfumo, haiwezi ikatoka bila ya password hiyo. Kwa hiyo hata akufanye nini, password hiyo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwa wewe mwenyewe, ambayo kwa inaitwa ni passphrase. Ushafahamu eh? Kwa hiyo pesa yako ile au Pi yako ile ina usalama wa hali ya juu kabisa. Uwe nayo mpaka utakufa, ile passphrase kama hujampa mtu mwingine haiwezi kabisa kukupotea.
Sawa. Wazanzibari kwa ujumla watarajie kitu gani kupitia hii Pi ambayo kwa siku ya leo ndo mumeizindua rasmi?
Kwa sababu ni kitu kipya kwa Wazanzibari na ni kitu ambacho kwa hawajakifahamu. Sisi tumekuja hapa leo kwanza kufanya hii event ya Barter Trade ili kuonesha jamii ya Kizanzibari kwa masaa hizi kuna kitu hichi, na wameitikia kwa wengi, tunashukuru alhamdulillah, na wamefahamu, na wengi wanataka kujua Pi ni nini. Tayari tuko katika kuwaelimisha na kuifahamu, wameshaanza kupokea kwa hatua za awali. Mpaka saa hizi Zanzibar tayari imeshafikia kiasi cha watu karibu 2000 na ambao tayari wamo katika mfumo wa Pi, na ni muda mchache tu toka kuitangaza, tulikuwa hatujaitangaza. Kwa hiyo tuna matumaini yetu kwamba baada ya muda mfupi ujao, na kwa sababu saizi Pi iko enclosed mainnet, haijafunguliwa rasmi, itakapofunguliwa hasa na ikawa iko open mainnet dunia nzima, ni matarajio yetu Wazanzibari wengi watajiunga, kwa sababu ni mtandao ambao kwa ni rahisi sana, hauna tatizo wala hauna masharti makubwa. Sharti lake kubwa uweze kuingia na kuweza kumine kwa wakati na kuweza kupata hiyo Pi na kuingia katika mfumo wa kimatumizi.
Licha ya hayo ambayo umeyazungumzia kuhusiana na Pi Network kwa upande huu wa Zanzibar, labda muna mipango gani mengine ambayo itaweza kusaidia kujenga uelewa zaidi kwa upande huu wa Zanzibar, kwa sababu tunaona kuna mambo mengi ambayo kwa upande huu wa nchi yetu yanakuja, lakini yakiwa kiteknolojia zaidi watu inakuwa ni ngumu. Kipande yenu jambo hili labda mtakuwa mmejipangaje?
Ndugu mwandishi habari, ni sahihi kabisa, na kwa kweli tunapoteza fursa nyingi kwa ukosefu wa elimu, na hata inapokuwa elimu yenyewe inakuja kitechnical zaidi. Hilo ni sahihi. Sisi kwa upande wa Pi tumekusudia hii leo ni event yetu ya kwanza ambayo kwa tunaifanya ya Barter Trade, na hii event yetu ya leo bado watu hawajafahamu vya kutosha. Tumekusudia kuanza kutoa mafunzo rasmi kabisa ya kueleza Pi ni nini, imeanza vipi, prosesi zake, yani hatua zake za kupitia ni zipi, na mfano umetayari uko na Pi lakini umepata changamoto, ufanye nini ili ujikwamue. Hayo ni malengo yetu. Kwa hiyo tayari tuna process ya kufanya mafunzo rasmi ya kuweza kutoa kwa ajili ya pioneer wote ambao wameshajiunga na waliokuwa hawajajiunga, wanaojua na waliokuwa hawajui, then kuwafahamisha unapokuwa na Pi utafanya vipi manunuzi, utafanya vipi mauzo na utapokea vipi Pi zako. Lakini kama haitoshi, ni uwanja mpaa. Hii ni cryptocurrency. Unataka sometime wewe pengine hutaki, unataka cash money ambayo kwa ni fiat, ufanye nini ili uweze kupata hata zile fiat money ambazo kwa pengine ni pesa yetu tunayotumia, kwa sababu haiwezi ikatoka kwa haraka sana kuingia katika fiat money, kwa sababu bado serikali zetu hazijajiunga rasmi moja kwa moja katika hii system. Kwa hiyo tunategemea raia wakishafahamu na wakajua, kwa sababu ni legal issue, ushafahamu eh? Na ilivyokuwa ishakubalika. Kwa hiyo tutakuwa serikali nayo itajipanga kwa ajili ya kuweza kujua sasa mtu anapokuwa na Pi na anapokwenda bank mfano, au anapokwenda sehemu nini yake ibadilishwe vipi ili kufikia malengo ya Wazanzibari au Watanzania kwa jumla.
Sawa. Kwa faida zaidi ya mtazamaji ambaye kwa sasa anatufuatilia kupitia VOP TV Online, Pi ilianzishwa kipindi hiki, yani ilikuwaje kuwaje mpaka kuanzishwa kwake mpaka leo hii tunaona hapa inafanyiwa uzinduzi?
Asante mtangazaji. Pi katika kuanzishwa kwake ni miongoni mwa vianzishi vingi vya kidunia. Dunia iko katika mabadiliko mengi. Dunia iko katika mtandao. Dunia inatoka katika industrialization na inaingia katika information technology.
Dunia ishaandaa hizi coins za aina tofauti tofauti. Nakumbuka mwaka 2009 ilianzishwa coins inaitwa Bitcoin. Coins hii ilitembea sana kwa kipindi. Sasa coin ya Bitcoin tuseme kwamba haikupata mafanikio makubwa kwa sababu moja, imekuwa ni coins ambayo inatumika na matajiri wakubwa sana zaidi kuliko watu wa kawaida. Na imekuwa ni coins ambayo inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Kwa hiyo duniani, vyuo vikuu vya duniani vinakaa vinatafakari vitu vingi, dunia iende vipi ili iwe salama. Kuna chuo cha kiko Marekani ambayo kwa ni Stanford University. Pale kuna mwanzilishi ambaye kwa anaitwa Dr. Nicholas, ambaye kwa wakati anafanya PhD yake alifikiria nini PhD yangu mimi sasa nivumbue au nifanye nini ili dunia sasa iweko salama, au nitengeneze kitu ambacho kwa dunia na yenyewe itafahamu kwamba kitu hichi kitakuwa salama na kiweze kutumika dunia nzima. Ndio baada ya kukaa mwaka 2014 kama sikosei, alianzisha hii programu yake ya kuitengeneza hii Pi. Aliprocess kwa muda wa miaka karibu 5, ushafahamu ili kutengeneza hii iwe vipi, itumike vipi, itumike kwa kina nani, nani na nani wawe na faida na hii. Ndio akaweza kukaa chini na akatengeneza hii kitu na akatafuta iitwe aina gani, ndio akatengeneza hii kitu akasema iitwe Pi. Baada ya kukaa na jopo la wenzake, akafika pahali kwamba akasema okay, tayari hichi kitu kimekuwa kiko namna hii. Kwa hiyo sasa, je, tunaweza kukieka duniani kila mtu akakielewa ili tuende na hii trend. Kwa hiyo mwaka 2019 rasmi akaitangaza rasmi sasa Pi kwa ajili ya watu waweze kuichimba. Tutaifanyaje Pi? Ndio ikatiwa katika application katika mitandao ya kidunia, na ili waweze kuitumia Pi lazima wawe na smartphone wachimbe. 2019 ikawa na watu wachache ambao walikuwa wanaifahamu Pi, wakaanza ku mine, kwa tunaita ku mine, kuchimba kwenye application ile, wakachimba katika ile application wakafanya 2019. Matarajio yake ilikuwa mwaka 2022 ifunguliwe rasmi kwa ajili ya matumizi sasa dunia nzima. Lakini kwa sababu ni mtandao ambao kuwa umekusudiwa kutumika na watu wengi duniani, targetly ni kwamba dunia saizi ina watu almost watu kama bilioni 8, bilioni 7 point bilioni 8. Akataka at least watu wenye mtandao wa Pi alau watimie watu bilioni 1 ili itakapoweza kutumika isiwe na mashaka yoyote. Akaamua 2022 kama bado haijawa matured kwa watu. Kwa hiyo bado watu ni kidogo wanaofahamu, na lengo letu ni kwamba kila mtu atumie Pi, na watu saizi bado ni kidogo. Tuendelee kuvuta muda, watu waendelee kujiunga zaidi. Watu wakaendelea kujiunga, watu wakaendelea kujiunga, watu wakamaini, alikuwa hajui akapewa elimu akajua, alikuwa hajui akafahamu, mpaka 2023 wako at least wamekuwa wengi. Sorry. Ilipofika 2023 wakasema okay, tunategemea sana mwaka 2024 mwezi wa Juni Pi rasmi tutaifanya ifunguliwe rasmi ili kwa matumizi ambayo kwa sasa iko huru kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo lakini tuendeleeni kuchimba, watu waendelee kushajihisha. Kwa hiyo ili tufanye hivi, tufanye nini? Watu waelewe. Tuanze na watu wafahamu vizuri, tuanze na hizi barter trade, ambayo kuwa barter trade ni kwamba tunachukulia Pi ni utility token. Ushafahamu eh? Mimi nanunua kitu chako kwa kutumia coin ya Pi ambayo kuwa ni digital currency. Ushafahamu eh? Kwa sababu huyo ni sikupi keshi mkononi. Ushafahamu eh? Nakupa Pi, unanipa kitu. Amini kama okay, gari mfano na gari yako nauza kwa nini? Nauza kwa Pi. Kwa hivyo mimi naithamanisha ile gari kwa thamani ya mfano gari inauzwa laki amini milioni 5 au milioni 6. Nikiconvert milioni 5 milioni 6 ya Pi, Pi thamani yake Pi moja ni sawa sawa na dola 314,159. Kwa hiyo naiconvert sasa. Okay, shilingi hizi milioni 8 kwa Pi itakuwa ni kiasi gani? Pengine Pi itakuwa ni 0.00164. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi nakupa Pi yenye thamani ile, unanikabidhi gari. Na huo ndio system ambayo kwa Pi inafanya kazi. Tumeiweka hivyo kwamba kila mtu, kila amini anayekuwa ni mwanachama Pi, ni member Pi, basi aweze kuitumia Pi bila ya tatizo lolote. Na ndugu mtangazaji, sikufichi, hivi sasa maeneo kama China, Indonesia, sijui wapi, yani mfumo saizi ni huo.
Hata wenzetu wa Tanzania bara hivi sasa tayari wanakwenda katika huo mfumo. Si Zanzibar ndio kwanza tunaanza sasa.
Tukushukuru sana.
Asante, asante mtangazaji, asante sana.
Haya. Na mtazamaji wa VOP TV Online, ni mawili matatu hayo kutoka kwa miongoni mwa viongozi wa hii programu inayofahamika kama Pi Network kwa upande huu wa Zanzibar. Lakini sijamaliza, nitakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao tayari wameshajiunga na hichi kitu, kujua wana matarajio gani baada ya kujiunga katika hili jambo. Mimi ni Musna Taji na hii ni VOP TV Online. Asante. Na mtazamaji wa VOP TV Online, sasa tunakwenda kuzungumza na miongoni mwa watu ambao tayari wameshajiunga na Pi Network kwa upande huu wa Zanzibar, kufahamu mengi pia kutoka kwao. Asalamu alaykum.
Alaikum salam mama, hali yako?
Salama, alhamdulillah. Watazamaji wa VOP TV wanataka kufahamu ni nani ambaye yupo katika kamera zetu kwa muda.
Bwana naitwa Nasor Khamis Salum.
Ndio.
Na kwa sasa hivi niko katika hii event ya hii Pi Network Barter Trade hapa Michenzani.
Unafahamu nini kuhusu Pi?
Ni mtandao wa kisarafu za kidijitali hizi. Yeah.
Labda toka ujiunge una muda gani?
Na kama miezi 4 sasa hivi.
Na tayari umeshafanya kazi kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kwa kweli mimi huwafuata viongozi wangu na wao wanatupa maelekezo elekezi na tunafuata zile taratibu na kazi inaendelea. Tunaendelea kuchimba Pi.
Hey, mnachimba.
Tunachimba Pi.
Sawa,
Kuchimba Pi sasa hivi.
ni matarajio yako ni yapi baada ya kujiunga na hii Pi?
Kwa kuwa haya ni mapinduzi ya kisarafu na wenzetu wameingia katika mapinduzi haya zaidi ya miaka 15 hata 20 nyuma. Sisi huku Tanzania tukiwa pamoja na Zanzibar tumelala kidogo. Vijana wametuamsha. Na tashukuru tumeamka na tunawaunga mkono katika kuingia mapambano haya ya sarafu za kimtandao. Kwa sababu kwa mfano leo ukisafiri ukaenda China, ukaenda Dubai, ukaenda Singapore, unaweza kulipia foreigns, lakini wengine wanauliza unalipia kwa bitcoins, wanakuuliza unalipia kwa sarafu gani? Sijui umenifahamu sana eh? Sasa kama vijana wametuelekeza njia nyepesi, kwa nini tusiwafate? Lakini sio vijana tu, hata rais wetu wa nchi kwa mfano, karibuni mimi mwenyewe binafsi nimemsikia Mama Samia akisema mapinduzi ya sarafu za kidijitali, ni kwamba analielewa ile swala au nchi inaelewa ile swala. Sijui umenifahamu sana. Sasa ukimsikia kiongozi au mkuu wa nchi anazungumza kitu sarafu ya kidijitali, lazima na wewe pay attention. Sijui umenielewa sana. Kwamba ala, kumbe hata wakubwa wanazungumza, lakini sio Mama Samia tu, hata wakuu wa mabenki mbalimbali. Na sisi wenyewe tunaingia wakati mwingine kwenye mitandao, tunaona mashirika mbalimbali ya Kimarekani wanazungumza mambo ya bitcoins, wanazungumza mambo mengi. Kwa nini sisi tubakie nyuma? Lazima tuende mbele. Ni wazee lakini tunawafahamu vijana nini wanachokifanya, lazima tuwaunge mkono katika hili. Ikiwa kweli unataka mapinduzi ya kisarafu
Kidijitali.
za kidijitali.
Sawa. Mwamko unaonekana kuwa ni mdogo sana kwa upande wetu huu wa Zanzibari. Vinapoanzishwa vitu kama hivi watu wanakuwa hapo nyuma sana katika kujiunga navyo na kuvitumia. Una wito gani ama unalizungumziaje jambo hili?
Of course vijana ukiwapa elimu, wakiwemo pamoja na dada zetu, mama zetu, ndugu zetu, watoto wetu, wataelewa kama walivyoelewa wengine, na wao watashiriki na kila kitu kitaenda sawa.
Haya, tukushukuru sana.
Nashukuru sana bwana kwa kunisikiliza.
Haya, asante.
You are very welcome.
Haya, asante. Na mtazamaji wa VOP TV, ni maneno hayo kutoka kwa mmoja miongoni mwa watu ambao tayari wameshajiunga na Pi Network kwa upande huu wa Zanzibar. Wapo wengi ambao tutaenda kuzungumza nao, nikusihi uendelee kuchuni hapo hapo kupata mengi ambayo tutakufikishia hapa. Unaitwa nani?
Lila Sinan Masudi.
Sawa, unafahamu nini kuhusu Pi?
Nafahamu Pi kama ni sarafu ya kimtandao ambayo tunaweza kuja kutumia popote pale katika nchi yetu, katika tuseme ulimwengu mzima. Mfano kama upo China basi unaweza kutumia sarafu ya mtandao. Mfano kama upo Dubai, popote pale utakapokuwepo utaweza kutumia sarafu hii ya kimtandao.
Labda una muda gani toka kujiunga na Pi?
Kama miezi 6.
Una matarajio gani baada ya kujiunga na hii Pi?
Matarajio yangu ni makubwa, ni mengi sana. Ninatarajia kuja kuwa mtu mkubwa mwenye biashara nyingi, biashara kubwa nzuri nzuri.
Una wito gani kwa wanajamii ambao mpaka sasa hivi hawajajihusisha?
Wito wangu kwa wanajamii ni kwamba kama bado wapo ambao hawajajiunga na hii Pi, basi nawaambia waje wajiunge, na wala haina gharama yoyote, yaani ni bure kabisa katika kujiunga.
Tukushukuru sana.
Asante.